Bana, hii ni YouTube ya East Africa Radio. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos. Zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na taarifa ya msemaji na afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Kamwe, ambaye kwa taarifa ambazo tuko nazo anafunga ndoa siku ya Ijumaa, na leo siku ya Jumatano inafanyika send off huko jijini Arusha. Kwa taarifa za uhakika zaidi kuhusiana na swala hili la Ali Kamwe kufunga ndoa siku ya Ijumaa, tumefanya mazungumzo na baba yake mzazi Mzee Shabani Kamwe, atueleze zaidi kitu gani ambacho kinaendelea na imekuwaje kwa Ali Kamwe anafunga ndoa siku ya Ijumaa. Imekuwa ghafla, watu tumesikia tu taarifa kwamba Ali Kamwe anaoa, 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 na kuna kipindi kupitia interview Ali Kamwe alikuwa anasema hafikirii ndoa kwa sasa, lakini amebadilisha mawazo yake. Kama mzazi amelipokeaje hili na anazungumziaje swala zima la mwanaye kwenda kuanza maisha mapya ya ndoa na mwenza wake ambao wanafunga ndoa siku ya Ijumaa? Mzee Shabani Kamwe huyu hapa anafunguka zaidi kupitia YouTube ya East Africa Radio. Kwanza kuhusiana na utambulisho wa mchezaji wenu wa kwanza wa Simba, beki Rushine, na utambulisho wa jezi. Binafsi kwanza umeupokeaje, kwanza tukianzia kwenye jezi na ule utambulisho wa beki?
Kazi waliofanya viongozi imeridhisha wapenzi.
Ndio.
Kinachotakiwa sasa ni vitendo. Jezi imeiona, jezi imekuwa ni ya viwango. Unajua sisi tunachokitaka ni watu wawajibike, hatutaki kitu kingine. Kama unawajibika kwa nafasi yako, unatimiza wajibu wako, hakuna anaweza kukuchukia. Mtu anachukiwa kwa sababu hatimizi wajibu wake. Na kwa upande wa beki, tusihadaike na majina wala tusihadaike na nchi watu walikotoka, tuje tuhadaike na vitendo vya mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri vitendo vya mchezaji ndio vitakavyotufanya tuseme tunatembea kifua mbele au tunafeli.
Kwa msimu uliopita mzee wangu Kamwe, imeonekana Simba mmesajili wachezaji wengi wapya, lakini kwa asilimia kubwa pia wachezaji hao wapya ambao wamesajiliwa wengi wao pia wameondoka msimu huu. Hii inatafsiri nini kwenye ujenzi wa timu yenu huku mkiwa bado mna matumaini ya kutaka kurejesha ubingwa wenu ambao mmepoteza misimu minne iliyopita na kwenda safari ya kimataifa zaidi?
Tulijenga nyumba tukapaua na makuti. Kwa hiyo sasa hatujui kama safari pia tunapaua na makuti tena ama tunapaua na bati. Unajua usajili ni kamari. Sasa kama kamari ilifeli inatakiwa angalia. Hii sasa inatia wasiwasi kwamba unasajili wachezaji 16 afu wanafeli wachezaji karibia 10 na ni kwamba ulikuwa kuna shida kwenye usajili. Sasa hebu tuangalie tena kitakachofanyika sasa hivi ndipo tutakapopata majibu, lakini kwenye upande wa usajili kidogo bado pana shida ambayo labda safari ipatikane utatuzi.
Kwa matamani yako binafsi kama shabiki wa Simba na mdau, ulikuwa una wish kitu gani, matarajio yako kwa Simba kuanzia msimu huo unaokuja sasa hivi?
Mimi nategemea tuwe na mafanikio ya msimu huu, sitegemei mengine, sababu hakuna mtu anayeomba shari, siku zote mtu anaomba heri. Sasa tuangalie tunachokiomba tufanikiwe, kwa tuangalie kwamba tutafanikiwa na kitu, tutafanikiwa kwenye usajili au tutafeli kwenye usajili. Haya yote yatategemeana na jinsi tutakavyofanya.
Ndio. Mzee wangu, kuna taarifa ambayo ipo mitandaoni nimejaribu kukutana nayo, ndio maana nikasema nikupigie simu uweze kushare nasi kuhusiana na hili la kijana wako Ali Kamwe ambaye inasemekana anafunga ndoa siku ya Ijumaa na leo kuna send off inafanyika huko Arusha. Hizi taarifa ni za ukweli mzee wangu Kamwe?
Hizi taarifa ni za ukweli, na dakika 10 hizi zilizopita nimeshaingia Arusha kwa ajili ya kujiandaa na send off ya jioni, na Mungu akijalia inshallah mwanangu Ijumaa atapata mwenza wake ambaye anategemea ataishi kwa maisha yenye amani na furaha tele.
Ndio. Ndio. Alikutambulisha muda mrefu huyo mwenza wake au amekuja kuambia tu bana, la mzee wangu naoa?
Sio amenitambulisha, nimepeleka mahari mwenyewe.
Ndio.
Nilipeleka mahari mwenyewe. Yaani mimi ukiondoa uzazi nimekuwa kama msheka.
Umekuwa kama mshenga.
Maana yake nimepeleka mahari, nimeongea na wazee. Kwa hiyo mimi nimechukua nafasi ya uzazi, nimechukua nafasi ya ushenga.
Ndio.
Kwa maana mimi ni hapa ndipo ndio kiongozi wa msafara kuhakikisha shughuli inakwendaje.
Kwa mara kadhaa mimi mwenyewe nishawahi kufanya interview na Ali Kamwe ndugu yangu, nilishawahi kumuuliza kuhusiana na ndoa, akasema la, mimi bado sana kuoa kutokana na yaliyompita huko nyuma. Nimeshangaa pia anaoa, amebadilisha maamuzi. Ulijaribu kukaa naye kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya ndoa, ukamshauri kijana wangu sasa itabidi upate mwenzako hata kama ushasema hayo maneno kwamba huoi tena?
Alivyosema bado sana, angekuwa amesema kuna miaka 10 mbele ndio tungeoa. Lakini alisema bado sana, lakini hakuweka kikomo. Kwa hiyo bado sana yake imefikia mahali imewahi ghafla kutokana na mashauri na maamuzi na mashauri ya wazazi nini, imebidi ile bado sana iwe fupi zaidi ili aweze kukamilisha malengo yake.
Ndio. Na hii ndoa yake ya ngapi Ali Kamwe?
Hayo masuala ya ndoa ya ngapi ama ya 10, ya 20, ya 5, ya 1 yanatakiwa mumuulize mwenyewe.
Ndio. Lakini ulihusika hata kumchagulia aina ya mwanamke licha ya kusoma kama mshenga, umepeleka mahari, ulihusika kumchagulia mwanamke?
Natumaini hapo ulipo kijana sio wa miaka 50.
Kuna miaka labda imezidi labda 30. Kijana sasa hivi hakuna kijana aliyechaguliwa mwanamke. Huwaga kijana anachagua mwenyewe anakopapenda na kutuma mzazi, nenda pale nimepapenda, biashara imekwisha. Unajua machuadi angalii umri. Machuadi hata mtoto wa miaka 15 anaweza kuwa machuadi akafanya kitu cha maana, na machuadi anaweza akamkuta mtu hata na miaka 50 akawa machuadi. Kwa maana hiyo hapo alipofikia ndipo machuadi yake alikofikia. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa yeye kufanya jambo kama hilo.
Sawa, labda kwa ushauri wako, kama hii clip akikutana nayo unamzungumzia kijana wako ALI Kamwe ni mtu poa, anatoa ushirikiano kwa watu wote, hasa kwa sisi waandishi wenzake. Una lipi la kumwambia ALI Kamwe kwenye hiyo ndoa yake mpya ambayo anaenda kutarajia kufunga siku ya Ijumaa?
Kikubwa kwa mzazi ni kumwombea mwanae mafanikio. Kama ameamua kuingia kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa unakuwa ni mtu mzima, unatakiwa uachane na yale mambo ya kitoto yote, sasa uingie kwenye mambo ya kiutu uzima. Kwa hiyo tunachotakiwa kumwombea mtoto ni maisha mema na ndoa yenye mafanikio, hakuna cha zaidi ya hapo.
Sawa, asante sana mzee wangu Shaban Kamwe kwa muda wako. Niwatakie kila la heri huko ndugu zangu katika ndoa mpya ya kijana mwenzetu ALI Kamwe.
Asante sana, natakia kazi njema.
Haya, asante.